Msanii Solomon Mkubwa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, asante kunipokea. Nashukuru wote ambao wako kwa nyuma ya kamera ambao wanachukua videos.
Video.
Pia nawashukuru nyinyi ambao ni watangazaji kuja kutufanya turushwe tena.
Aha.
Nashukuru.
Unaendelea salama?
Kwa salama sana.
Labda siku ya leo venye uko hapa hivi, unatarajia nini ama pia unaweza zungumza nini kuhusiana na siku ambayo imeandaliwa kwa wasanii?
Ya, ni siku nzuri ambayo nafikiria watu watacheka, mioyo ya watu itatabasamu, na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametukumbuka. Ya, nashukuru Mungu.
Aha. Now, of course, last week MCSK CEO said akona 20 million for 16,000 Kenyan artists. And of course, ni swala ambalo limeibua hisia tofauti pale kwenye mitandao. Labda kama Solomon Mkubwa, ni vile unatarajia kupata kama pesa ngapi hivi?
Wow, leo ulizo nzuri, lakini sijui maana yake sipo kwa kamati. Kamati andalizi ni wao wanajua. Mwaka huu niliambia Mungu nitashukuru Mungu kwa makubwa, nitamshukuru kwa madogo. Chochote ambacho nitapata kama ni kidogo, nashukuru, manake hatujaishi kwa sababu ya hiyo, ni Mungu anatufanya tunaishi. So siwezi nikaongelea vibaya ama mbaya kabisa. Nashukuru Mungu kwa sababu tunaishi kwa neema za Mungu. Pesa tulizipata na pesa tulizipata na tutaziacha. So cha msingi ni kwamba kile ambacho nitakipata kiwe kidogo kiwe kikubwa, namshukuru Mungu.
Solomon Mkubwa ni msanii ambaye amefanya kazi nzuri sana na siku hizi unaitwa msanii wa president. Labda ni kitu gani una feel you doing kile kitu ambayo tofauti kwa wasanii wengine because wewe ni msanii wa gospel ambaye ulianza kuimba kitambo lakini nyimbo zako bado zinasikizwa hadi leo.
Nafikiria sijui, nimekuwa nimeimba hapo, nimeambia watu tumekuwa na kasumba Kenya, muziki ya Kenya ifanye, mnachukua watu sijui wageni bla bla bla, lakini nataka niongee leo, muziki inajitangazaka yenyewe. Muziki hailipage visa. Ukifanya kazi nzuri yenyewe inakutafutiaka njia. So namshukuru Mungu kwa sababu ya kazi yenye aliweka ndani mwangu ndio inanifanya naishi leo.
Aha.
Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Aha. Kwa hivyo hii ina maana kwamba unaposema kwamba kazi inajitangaza, kwa wale ambao wasanii mara kwa mara tunasikia wakisema kwamba maybe in Kenya we don't support our own, unaweza waambia nini? Je, watie bidii?
Kitu nitasema ni kwamba kazi yako ikikuwa nzuri yenyewe itaingia kwa mioyo ya watu. Wacha nikwambie, kuna watu nilivyotoa Mungu Mwenye Nguvu album, kuna watu nilipea CD kwa radio wanitangaze, walizitupaga nyuma ya buti. Lakini Mungu akafanya nguvu nikapenya. Si kwa nguvu zangu, sikutumia chochote. Ilivyofika tu muda wa Mungu nilipenya. Hakuna mtu mwenye alikuwa na, wacha nikwambie, hakuna mtu anaweza taka ukue vile ulivyo. Tusidanganyane, hata wenyewe wako wanasema kwa media, sisi ndio tunataka muziki ya Kenya. Hakuna leo hii ukiinuka my sister, wale ndio watakupiga vita wa kwanza. Watasema kama isingelikuwa sisi, hamungefika mahali mmefika. Lakini tuache Mungu atuinue.
Aha.
Na Mungu iko na wakati wake pole pole kwa kila mtu. Dadangu, Mungu akitaka kukuinua haalikangi mtu.
Aha.
Anafanyaga tu vitu zake na mnashtuka tu, he, jina lako inakuwa Nairobi, he, Kenya, nchi. Yaani muziki ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya mawazo yetu vile tunavyofikiria. Muziki imeua watu, muziki imeinua watu, muziki imefanya wengi maskini, muziki imefanya wengi matajiri. Hiyo ndio logic ya muziki.
Aha.
Kuna wasanii ambao mlianza na wao.
Solomon Mkubwa ni msanii wa nyimbo za Injili. Kenya yetu hatuwezi sema saa hii tuko vizuri. Wasichana pale tuko na kitu inaitwa femicide inaendelea nchini Kenya. Wasichana wanaumia, pia wanaume, hatuwezi sema ni sampuli moja. Ni wakati wa kutoa zile nyimbo za kutakaza na kuombea nchi tu. Kuna kitu kama hiyo jikoni.
Yaani hata niongee, mnaweza niruhusu niongee hivi kwa sisi wanaume na wenye wako nyuma ya kamera wanaume na maladies wote mnatufuata. Kitu mjue ni hiki, wanaume tumeumbiwa na vitu vitatu. Sijui kama utanikubalia ama utakataa. Wanaume wote tumeumbiwa na vitu vitatu. Ya kwanza ni ufalme, tunakuwa kama kings. Na tunatakanga niongee nisikie. Siku zote utaolewa na mwanaume akikasirika unazidi kumwashikisha moto, kuna shida inaweza katokea. Mwanaume ametaka aongee asikike, na akisema nyamaza, nyamaza. Ya pili, tumezaliwa na utoto wanaume.
Tunakuanga na utoto. Kwa sehemu gani? Mimi nimeoa. Kipindi nilioa mke wangu tulikuwa tunaishi, nikikuja ananihug, tunafanya vitu zetu kama kawaida, lakini tulipopata mtoi love ilipungua. Na ni hapo ndio unakuja kukutana, kama haujui Mungu vizuri unaanza kutafuta nje. Kwa sababu gani? Unakuja kukutana love imeenda kwa mtoto sana. So na ni hapo huwa wanawake huwa wanakuwa wana lose mapenzi ambayo the real love inapoteaga. So manake mi nataka the way unalea huyo mtoto na mimi unilee hivyo. Wanaume sijui kama watu watanikubalia, lakini hivyo nimelearn kwa ndoa. Ya tatu, tuna unyama. Wanaume tunakuwa na unyama. Na remember tuliishi na wanyama. Na hizi ng'ombe, mbuzi mlisikia ni sisi tulizipeanga majina. So tuliishi na wanyama. So mwanaume ukimfikisha kwa unyama, haki ya Mungu atakufanyia unyama na atakwambia tu wewe na kutoa. So vitu zinavyoendelea nchini, nafikiria ni wakati wa watu wajigundue, kila mtu ajue kwa nafasi yake. Hata nikwambia, ukilea huyo mwanaume tu kama mwanamke tu vile anataka, umlee kama mtoto, nafikiria vitu vingi haviwezi tokea. Okay, kwa mazingira nyingine kunaweza kuwa maybe mtu anafanya hivyo maybe kwa njia ya uchawi, utajua maybe ametumwa kufanyia mtu hivyo, kwa sababu mambo ni mengi. Maanake wale wanaouliwa ndio wana story kamili. Wale ambao wametuacha ndio wanajua walivyofikia kwa hiyo point ilitokana na nini. Sisi hatujui, sisi tunaona tu ime happen. Lakini nitaomba kwa taifa, kwa relationships zote zenye ziko, jua mnatoka wapi na kwenye mko na mnaenda wapi. Ukianza una mambo haishikane vizuri, better kuachana mbele ya wakati. Maybe unaweza kuwa umevunja mwingine moyo na akaamua kulipiza kisasi, utajua. So naweza sema ni kwamba tuleane, na unajua mwenye uko na yeye ni wa aina gani. Nimerudilia, wanaume tuna nguvu, tuna viwango vita, na hizo vitu zinatumika sana. Pia ukisoma Mark chapter 7 verse 21 inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Ni obvious unifikirie tu mabaya, sababu ndani mwako mna mawazo mabaya: chuki, fitina, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi. Ni Mark chapter 7 verse 21. Ukizihesabu tunaishi na 12 sins zenye tuko nazo, na zile 12 sins, it doesn't matter ni gani inakulipukianga. Inaweza kulipukia ya uuaji, unasuka umeua tu mtu. So kitu nitasema ni kwamba tumwishie Mungu tu, tumwishie Mungu kusudi tuone vile dunia inatupeleka.
Na papa, kuna wasanii ambao ulianza nao, mlianza pamoja kwenye gospel, lakini wakatoka wakaenda kwenye muziki zingine, na kuna wale labda wasanii wadogo ambao they are upcoming, wanatokea sasa hivi and they look up to you. Labda ni mbinu gani unaweza waambia ambayo itawasaidia ku maintain kwenye usanii? Yeah.
Ya, nimejaribu, nina vijana wengi nyuma ambao tuko na wao wanakuja kuniomba shauri sana, na nimewapea kile niko nacho. Nawaambiaga tu usiangalie usanii sana, na kitu imenisaidia, ukiweka usanii utadharau kila mtu. Mimi nakuwaka msanii wakati niko jukwaani, nikitoka jukwaani mimi ni raia, naenda kula mahindi choma hapo. Yaani msininyime vitu vitamu ati kwa sababu ya usanii. Mimi nimeamua hivyo. Lakini ukisema uweke usanii kwa kichwa, huwezi ongelesha kila mtu, na japo hiyo wewe unahitaji watu. So kwa upcoming ambao wanakuja, usiweke usanii sana kwa kichwa. Kama una kazi unaweza ukaifanya, ifanye, na ukingojea Mungu akuongoze. Number 2, tafuta washauri wazuri. Kuna vijana ambao tulikuwa nao na wakaanguka kwa mikono mibaya ya watu wabaya. Ukianguka kwa mikono ya watu wabaya, hutaproduce vitu vizuri. So ni wajibu wako kujua ni nani niko na, namtaka nani kwa hii industry, nataka niwe na nani. Je, ana ushuhuda gani? Sijui kama mnanielewa. Ukianguka kwa watu ambao wanataka sana mambo ya ufahari, watakupeleka kwa mambo ya kifahari na mwisho watakuacha kwenye mataa. So ngojea Mungu atoke na wewe chini akufikishe, manake mahali hapa tunafika, mimi sina ushuhuda, nyinyi mna ushuhuda. Kenya ndio imenifikisha mahali nimefika. So mimi siwezi kusimama sasa mnaniwekea hizi microphone nianze kusema nyinyi ni akina nani sasa hapa? Nyinyi ni bure. Ndakuwa mimi najipiga mwenyewe. Hata shetani atanishangaa. So niko hapa, tunaenda pamoja, na ninaamini hata upcoming ambao wanakuja watafute watu ambao wenye wana ushuhuda mzuri na kuvumilia.
Na number 2, tutafute content zenye ziko vizuri. Acha nikwambie neno ya mwisho. Tuna group tatu kwa maisha. Kuna watu ambao tunaona vile mmekuja mnanishoot hapa saizi. Utaisukuma kwa YouTube ama wapi? Kuna watu ambao watacheck maneno ninayoiongea. Kama mna upuuzi, kuna watu nita lose. Watu watasema, ai, Solomon naye ameanzana na upuuzi kama hii. So tumegundua na tumeambia vijana wengi, hapana kujua mwanamuziki anajifichaka, sio saa zote. Wacha kuna interviews zenye nakataaga. Sasa usipendi nionekane saa zote kwa mtandao, nitaisha ladha. So kama hivi usifikirie hii mwaka nitakuwa tena kwa mtandao, napotea.
Aha.
Napotea kabisa.
Tunashukuru.
Tunashukuru kwa hii.
Yeah, so naitafuta ambia wenzangu, usiende kwa mtandao na hauna cha kusema. Utaropoka vitu hapo, unaua career yako bure tu. Maana kuna watu wanakuwatch, wanaangalia huyu ameanza za kwake, ngoja tumuoneshe. So nawatakia mwaka mpya, mwaka wa baraka, media zetu zote mtutangaze pia kwa uzuri tu.
Hamna shida. Asante papa.
Mwenzetu akikosea, unajua na nyinyi ndio mnatupeleka kwa ubaya. Nikiongea si hapa kosa, kale ndio mtachukua, mnakaweka. Lakini mtutangaze kwa uzuri kusudi mambo iende vizuri. Tukikutana hata tukunywe chai.
Aha.
Kweli.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante papa.